We, my friend, wacheni niwaambie, huyu mama anaitwa Happy Mwenda. Happy Mwenda. Happy Mwenda jana amepelekwa kwa koti. Munakumbuka niliwafanyia story yake vile aliua mtoto wake wa 1 year ndio aweze kukuja Gulf, Saudi Arabia. Lakini mimi sita muunga mkono, I will not side with her na yani mimi sijui nitawaambia nini kwa sababu I didn't know her situation because I know right now in Kenya, Kenya kumechemka na mambo mingi inaendelea Kenya, na kwa sababu mimi sijui ni nini ilifanya ndio mpaka Happy Mwenda akafikia mahali pa kuua mtoto wake ndio aweze kukuja. Niliwafanyia hiyo story. If you didn't watch that story, go and watch it. Lakini leo hii ameshikwa. Lakini mimi naweza sema sitamlaumu. Sitamlaumu kwa sababu women, especially ladies, they are going through hell. Najua kuna watu watakuja waseme hapa, hapana, Ivano anafaa kulaumiwa, kwa nini aliua. Unajua mimi sitaki. I'm not God to judge her. And it is even written in the Bible, it is God who has the power to execute the judgment, lifting high who are low and lowering. Eh? I don't know, but guys, Happy Mwenda amefikishwa kwa koti, wakasema atafungwa miaka 10. My friend, nimeenda kwa posti hapo kwa DCI. Watu wanarusha mawe, watu wanasema auliwe, watu wanasema afungwe milele. Mpaka nikajieka kwa hizo viatu za Happy Mwenda. It's okay. It's okay auliwe, it's okay afanyiwe all sort of things, but guys, maybe alikuwa na depression. Maybe huyo mtoto unajua alimuua alafu akamweka kwa septic tank. Lakini mimi imagine ile uchungu yenye imeandikwa kwa Bible. Imagine kwa Bible kumeandikwa mwanamke, mnakumbuka Genesis, is it Genesis if I'm not wrong, eh? Wakati ambao Mungu alipata Adam and Eve wamekula ule mtunda ulikuwa wa katikati, in the middle of Garden of Eden, eh? Unakumbuka huo wakati sasa Mungu alikasirika after kuwapata wamekula huo mtunda. Na Mungu after kukasirika akaanza kuwalaani, akaanza na nyoka, akaambia nyoka, nyoka wewe si ndio umepea Hawa, yaani wewe ndio umepea Eve mtunda ndio akule. Kuanzia leo hata mtakuwa maadui na human beings, utakuwa unagongwa kichwa unakufa, eh? Na utakuwa unatambaa na tumbo, yaani utakuwa unatembea kwa mchanga na tumbo. Aya, Mungu akaenda tena akalaani Hawa, Eve. Akamwambia na wewe kwa sababu umekula huo mtunda utakuwa unazaa na uchungu. Akaenda tena kwa Adam akamwambia na wewe kama umedanganywa na Eve ukakula huo mtunda, eh? Utakuwa unapanguza jasho hivi ndio ukule. Utakuwa unapanguza hivi unaifanya hivi. Mpaka hiyo siku Adam after kupewa hiyo apple ilikuwa manga hapa. Ukiangalia huyo boyfriend wako, ukiangalia huyo bwanako, ukiangalia huyo brother yako, ukiangalia huyo mtoto wako wa kiume, utaona tunda hapa inakuanga kubwa. Hiyo ni apple. Apple yenye Adam alipewa na Eve akule. After Eve kudanganywa na nyoka ati mkikula ile mtunda wa katikati mtakuwa kama Mungu. Wacha nikuambie, saa zingine wanawake wanapitia. Wanawake wanapitia. Ni wanawake wangapi tumeona wamekunywa sumu, eh? You remember nani ule bibi ya DJ Brownskin vile alikunywa tu sumu, bwanake akifikiria ni mchezo, alafu akakufa. Unakumbuka nani ule evangelist Liz Elizabeth, Bishop Elizabeth, vile alienda kwa huyu artist anaitwa aje?
Alafu alikuwa amebeba chakula iko na sumu. Hmm? Si mliona walikula, alikula mbele yake alafu akakufa. My friend, ni kweli Happy Mwenda aliua mtoto wake ndio akuje Saudi Arabia, lakini leo hii amefungwa miaka 10, but you never know the story behind it. And again, me, according to me, if I were in Kenya, I would like to host Happy Mwenda na baby daddy wa huyo mtoto. Maybe there was something which was going on. Saa zingine tusikuwe tunaegemea upande mmoja, kwa sababu hata ni wanawake wangapi hapa wenye wanakuja Gulf wanapata mabwana zao wameoa? Ni watu wangapi huko Kenya bado mtu ameoa, lakini unashtukia bwanako analeta bibi mwingine kwa nyumba? Ni mara ngapi huko Kenya unashtukia bwanako analala nje kila siku, analala tu nje, ako na watoto hataki kukuja kwa nyumba, eh? Kwa hivyo guys, mimi sioni haja ya kublame Happy Mwenda. Anyway, you guys, you can also share your opinions at the comments section. Let me know what you think about it at the comment section, guys. Tuongeleshane, naomba tuongeleshane. Juu mimi I think mimi am a content creator and mimi nimepatana na stories mingi zenye hata zingine I can't hear them. Watu, people are suffering, my dear. People, watu wanateseka. Watu wanateseka and depression is real. And you see now our Kenyan economy each and every day inaenda juu, maisha inapanda. Hmm? Watu wanafutwa kazi. Hmm? Yaani sijui kama mnanipata guys. So mimi sioni kama sijui niseme nini. Lakini mimi it's okay. Kwa sababu mimi sioni vile ninaweza zaa mtoto alafu nimuue. Imagine nishasikia uchungu, niko na mtoto wa 1 year, alafu juu nataka kwenda Saudi Arabia, nachukua ule mtoto namuua, namuweka kwa septic tank. Yaani mimi na ni mimi nimesikia uchungu. Does it make sense? Anyway, comment at the comment section and let me know what you think about it. So guys, bye bye for now. See you in the next video and bye bye. I love you so much.